Moja kati ya stories sasa hivi ambazo zina trend huko kwenye mitandao ni kumuhusu mdada ambaye amefahamika kwa jina la Mage. Mdada huyu bwana amekuwa kwenye headline baada ya wanafunzi wenzake. Huyu ni mwanafunzi wa chuo ambaye wanafunzi wenzake wameonyesha vitendo vikali kinoma noma, kumnyanyasa, kumshambulia, kumnyoa rasta zake. Tukio ni gani? Nadhani hapo unajiuliza tukio ni lipi. Huyu mdada bwana alimzunguka rafiki yake, lakini sijajua kama yeye alikuwa anafahamu vizuri, lakini ni kwamba rafiki yake alikuwa anatembea na Mwijaku. Mwijaku huyo huyo ambaye unamfahamu wewe. Alafu sasa yeye bila kujua naye akatembea na Mwijaku. Kwa hiyo it means kwamba rafiki yake ametembea na mtu wake kama inavyosadikika. Sasa huyu aliyekuwa anateswa na ananyanyaswa ni kwamba wanadai kwamba alimzunguka mwenzake na kutembea na Mwijaku. Hizo ndio story ambazo zipo kwenye mitandao sasa hivi. Pia na waziri Gwajima ametoa tamko, ametahadharisha wanafunzi ambao wamefanya hichi kitendo, kumdhalilisha mwenzao, kumnyanyasa. Pia Gwajima ametoa taarifa hizo pia. Story ni nyingi sana kiukweli. Sasa Mwijaku amekuwa on trending. Tambua Mwijaku na mke wake ameoa, lakini video zimeleta tafrani kidogo hivi kwa bongo yani. Hivi wewe una comment gani, una maoni gani kuhusu sakata hili? Pia na wanafunzi wamekuwa na mambo mengi ya wanafunzi wa chuo kiukweli. Haya, una maoni gani? Niachie comment yako hapo, alafu tuzidi kupata more update. Tambua pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Maoni yako pia ni muhimu sana na kuhusu hili sakata linaloendelea. We maoni yako ni vipi? Alafu pia tuzungumzie kidogo. Mwanafunzi, baba yupo nyumbani anakupambania, wewe huku unakuja kupambania mapenzi. Serious inaingia akilini. Wanachuo wamekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna story pia kwamba wanajiuza wengine, unaona story kama hizo. Wewe unadhani shida iko wapi au shida ni nini pia ambayo ina wakumba wanachuo? Maana stori zote ambazo zina trend mjini ni stori za wanachuo. Nadhani kila mwaka huwaga tunapata update kuhusu hawa wanachuo. Da, hivyo kiukweli sijui vina nini yani. Na mtu akishafika da ndo hatari sasa. Ni kweli hizi story sio za kusadikika, ni story za kweli. Kutembea na vigogo wanachuo, kutembea na viongozi, sijui ni watu gani. Niachie comment yako hapo. Unashauri nini au wewe mtazamo wako ni upi au vipi? Usisahau kwamba ulikuwa na mimi MidTZ1. Nifuatilie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, TikTok, Instagram natumia MidTZ1. Uwe na siku njema. Bye bye.